Mpaka sasa nasubiri niambiwe nimedanganya juu ya mambo ambayo ameyafanya Samia. Amefukuza Wamasai zaidi ya kama akikubali kuondolewa wote, kwa sababu bado kuna mpambano mkubwa sana, watu zaidi ya 200,000 wataondolewa Ngorongoro kupelekwa Handeni, kilomita 547 kutoka nchi yao ya asili. Yaani nyie hapa wa Mpwapwa muondolewe mpelekwe labda Shinyanga kwa maelfu, mkatupwe huko. Wakoloni hawakufanya hivi. Wajerumani na ukatili wao hawakuwahi kufukuza watu wetu kwa idadi kubwa namna hiyo. Waingereza hawakuwahi kufanya hivyo. Nyerere hakuwahi kufanya hivyo. Alituvuruga sana na vijiji vya ujamaa, hakufukuza watu kwa maelfu kwenda mbali namna hiyo. Watangulizi wake wote hawakuwahi kufanya hivyo. Sio Mwinyi, sio Mkapa, sio Kikwete, sio Magufuli. Huyu mama ambaye amepata urais wa muungano kwa sababu tu ya muungano, na ndio yalikuwa maneno yangu, anafukuza watu wetu kwa malaki, anawapa ardhi Waarabu. Mnataka tusemeje? Tuwe wapole namna gani? Jana amefukuza watu kwa maelfu, bomolea watu nyumba zao. Angalieni zitakuwa kwenye mitandao. Watoto wanalia, nyumba zimebomolewa, hawana pa kulala. Nataka tuwe wapole namna gani? Tuseme kwa nidhamu namna gani kwa matendo hayo? Na bandari je? Na bandari je? Na bandari je? Ameuza bandari za kwetu, sio za kwao. Sio? Ni uongo? Mimi natamani mtu aniambie hivi, Mheshimiwa Lissu hapo umedanganya. Au ananiambia mbaguzi, unaleta fitna. Kweli si kweli? Jibu rahisi tu. Hii hoja ni ya kweli au sio ya kweli? Si kweli kwamba ametia mkataba wa kuuza bandari zetu? Si kweli kwamba hajagusa za Zanzibar? Sio kweli kwamba anafukuza Wamasai Ngorongoro? Si kweli kwamba watu wameondolewa jana Kia? Tuseme nini? Tusemeje? Kwa ndugu zangu wa Mpwapwa, hili jambo ni jambo linalohusu nchi yetu, wewe na mimi, linawahusu na wao vile vile. Hatutaki muungano ambao unatoa haki na fursa kwa upande mmoja, unawezesha upande mmoja kumiliki ardhi na kufukuza watu wetu huku, halafu sisi kule unatuita wabara. Hatukubali muungano wa aina hiyo, na wala sio aibu kusema hadharani. Nafikiri ni aibu kujifanya hamnazo tukanyamaza nyamaza. Hiyo ndio aibu. Hiyo ndio aibu. Kwa sababu ya Mpwapwa ni ya Tanzania vile vile. Nimepewa taarifa hapa inayozungumzia matatizo ya Mpwapwa. Matatizo ya migodi ya madini namba 1. Kuna madini sana Mpwapwa, au sio? Na walioandika hii taarifa wanasema ipo migodi ambayo haiwanufaishi wananchi wa Mpwapwa, na wametaja migodi hiyo. Pili, wamezungumzia matatizo ya miradi ya maji. Hela zinaliwa, hela zinatolewa, zinaliwa, maji Patikane. Nanipata? Tatu, matatizo ya upande wa afya. Nafahamu habari ya afya, sio? Ukienda unaambiwa bima yako haitoshi, hii ni bima ndogo, ongeza hela. Dawa hamna, kanunue duka lile pale. Si masuala ya afya haya? Wameniambia habari ya barabara. Barabara imezungumzwa sana. Sasa niwape habari njema watu wa Mpwapwa, niwape habari njema juu ya barabara. Siku hizi si mna mkuu wa majeshi? Basi mtapata barabara. Mtapata barabara kwa sababu mna mkuu wa majeshi. Kama msingekuwa na anaitwa nani? Mkunda. Kama msingekuwa na Jenerali Mkunda, hiyo barabara ingebakia pale Kongwa, au sio? Kwa hiyo kwa sababu mna Jenerali Mkunda, mtapata barabara ya lami. Kongwa wapata barabara ya lami sio kwa sababu wanastahili barabara ya lami, ni kwa sababu walikuwa na Spika Job Ndugai. Ndio maana ilijengwa kutoka Mbande mpaka Kongwa. Kongwa na Mpwapwa umbali sio mkubwa sana. Haikufika Mpwapwa kwa sababu Jenerali Mkunda alikuwa hajawa mkuu wa majeshi. Sasa mtapata. Kwa hiyo ni habari njema. Mwenyezi Mungu huwa hamnyimi mja wake kila kitu. Jana kuachia leo, vijiji 8 vinavyozunguka uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA, wa Kilimanjaro, KIA, vijiji 8 vimebomolewa. Vimebomolewa na serikali kwa magreda. Watu wako wanalala nje, watoto, wazee, kina mama, kina baba. Mnanielewa? Hivi ni jana watu wanaumizwa ili maeneo yao yanayozunguka KIA na KIA yenyewe ikabidhiwe kwa kampuni ya Kiarabu kutoka Oman, inaitwa Omani Airport. Ukizungumza hayo nimeitwa kila aina ya jina baya. Kuna ushirika wa ajabu, ushirika wa ajabu unaonishambulia. Wapo wanaojiita wanachama wenzangu, wanasema haya mambo yazungumziwe ndani, usiyaseme hadharani. Ukizungumza hadharani unachafua chama. Ukizungumza hadharani kukemea rushwa unasafisha chama, unaonyesha wanachama na Watanzania kwamba chama chetu hakitaki rushwa. Hatutaki rushwa nje ya chama, hatutaki rushwa ndani ya chama vile vile. Mnanielewa? Au mnafikiri haiwezi kutuingilia sisi? Sisi ambao makatibu wetu wakuu watatu wamenyakuliwa na CCM katika vipindi mbalimbali kwa kutumia rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Amani Walid Kaburu, katibu mkuu wa Chadema, baadaye akawa makamu mwenyekiti wa Chadema kama mimi, kanunuliwa na CCM, rushwa. Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Dr. Wilbrod Peter Slaa, alijiuzulu akaanza kutushambulia. Magufuli akampa ubalozi, rushwa. Kama Ni nini? Tulikuwa na katibu mkuu anaitwa Vincent Mashinji, Dr. Vincent Mashinji. Rushwa ikamnyakua Chadema, akapewa ukuu wa wilaya, yuko mpaka sasa hivi. Tumekuwa na makamu wenye viti wawili, makamu wenye viti wa chama wawili walionyakuliwa kwa rushwa. Aman Walid Kabur aliyekuwa vile vile katibu mkuu, Mzee Saidi Arfi. Mzee Saidi Arfi alikuwa mbunge wa Mpanda, kanyakuliwa na sisi kwa sababu ya rushwa. Tulikuwa na wabunge wangapi wakati wa Magufuli waliounga juhudi? Mimi nimewahesabu wanafika karibu 20. Karibu 20 waliokuwa wabunge wa Chadema wakapewa rushwa, wakaungishwa juhudi na Magufuli. Na hao COVID-19, hao wanaonirushia mimi mawe, wako bungeni kwa utaratibu gani? Kwa chama gani? Sisi tulishawafukuza. Sisi hatukuwapeleka bunge. Waliendaje? Rushwa. Rushwa, uiteje rushwa. Kwa hatujawa salama. Sisi wa Chadema tumeumizwa na rushwa za CCM kuliko chama kingine. Sisi ndio wenye kutakiwa kuikemea rushwa ya CCM ndani kwetu kuliko mwingine yeyote, kwa sababu sisi ndio tumeumizwa kuliko chama kingine chochote. Sasa hawa wanaosema tusiseme au tusemee mvunguni wana tofauti gani na Halima Mdee na COVID-19 anayesema tusiseme, na Kinana na Nape Nnauye na Makalla wanaosema tusiseme, na Wazanzibari wanaotuita wabaguzi tukisema? Hawa wanaojiita wanachadema wana ajenda gani ya kwamba rushwa isizungumzwe isizungumzwe hadharani, hii ambayo imetuumiza miaka yote hii? Tulikuwa na madiwani 1000 na kitu, amesema nani mjumbe wa kamati kuu, kwa mamia waliungishwa juhudi. Rushwa, rushwa, uiteje rushwa? Ni rushwa. Na rushwa ili tuikomeshe, mahali pa kuanzia ni kuisema hadharani. Halafu twende kwenye vikao.